Huyu ndio kama muhimili kwenye habari ya uchumi kwenye familia. Sasa amepata hataki. Huu mkono wa kushoto unamaanisha heshima na utajiri. Kwa hiyo Mungu alikuwa anakupa ishara kwamba adui amepiga eneo la uchumi wenu.
Kuna hichi kitu nakisikia sasa, na kuna mtu yuko mahali hapa, una ndugu yako amepoza, ndugu yako amepoza. Nataka tumwombee huyo ndugu yako, kwa sababu nasikia uponyaji sasa hivi. Kalabashakata. Mwinue tena yule binti, mwinue, msimamishe, msogeze hapa. Baba, miguu yake hii ikawe na moto kwenye ulimwengu wa roho. Popote atakapokanyaga, adui ajue ya kuwa kuna mtumishi wa Mungu amefika na hana namna ya kufanya. Mwinue tena. Mimina mafuta kwenye mikono hii. Baba, ninaweka na neema ya uponyaji kwenye mikono hii kwa jina la Yesu. Nisalabaso lamazokita mantarabaya dusaprade. Hiya.
Ay, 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 ay.
Endelea kutabiri. Nataka wazee, mimi nimesikia tu kuwabariki.
Kinaya diazanda kadaya, kanazonda ya kadiamota, iyabosha kati ya plagadia, laza ya manda, kenazo ya diazanda ya tunaya, kebosha kati ya meanda, leta ya ziamota na ya diazonda.
Pesa hii sio kubwa sana, lakini ni pesa ya kinabii na ina namba 5, maana Namba 5 ni namba ya neema. Ni kwa ajili tu ya kwenda kuvunja laana ya umaskini kwenye familia. Kwa miradi mlio nayo, huyu sio wa kukosa pesa ya kusomesha, lakini vitu vyote vimesimama. Shika kwa mami, hata kama maisha ni magumu kiasi gani, hakuna kumwacha Yesu. Sawa. Na leo ninaomba kwa ajili yenu. Unawaamini manabii? Natoa wiki moja ya mabadiliko kwa jina la Yesu. Shikaneni mikono sasa. Simama tu mami. Muishike na hiyo pesa yenu. Maana nataka tufungue milango ya baraka kwenye maisha yenu wote. Baba, pesa yenu mnawapa kama point of contact ili kuondoa laana ya umaskini kwenye familia kwa mamlaka ya jina lenye uweza la Yesu. Baba, hawa watu hawawezi kufanya biashara na wasiwe na pesa. Hawawezi kuishi namna hii.
Leke plastic
Hapana Yesu. Hapana Jehova, hapana. Yatosha sasa.
Z
Kupitia pesa hii ikaziite pesa nyingine kwenye familia hii.
Landes. Jesus, Jesus,
Ikaite pesa nyingine kwenye familia.
Jesus,
Ikaite pesa nyingine kwenye familia.
Jesus,
Wasipungukiwe kuanzia leo.
Jesus,
Ninatamka kama nabii, ninatamka baraka kwenye familia, ninatamka amani kwenye ndoa yao, ninatamka mamlaka juu ya watoto wao.
Jesus, Jesus, Jesus.
Watoto hawawezi kuweka sheria kwenye familia.
Yes.
Ninatamka mamlaka juu ya watoto wenu.
Jesus,
Muwe na mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Jesus.
Weka mikono juu yako.
Natamka neema na kibali kama baba yangu alivyosema, na kuanzia leo neema isipungue juu yenu, kibali na utukufu wa Mungu, ustawi kiuchumi na maelewano na mafanikio ndani mwenu yasiondoke tena ndani mwenu kuanzia leo katika jina la Yesu.
Elama zagadagadosha karabayai. Elama santarabaya dusapa. Elizo kitamalaya. Elazo kotaba lagadesh. Nyinyi ndugu zenu wamepoza. Desa rabaya kosa terabaya desa paladesia. Nitatafuta namna, nitatafuta muda niongee na nyinyi Jumanne, sawa? Tutaongea mambo mengi. Mengine siwezi kuyaongea mahali hapa. Mungu awabariki. I say milango itafunguka. Sogeeni hapa nyinyi ambao ndugu zenu wamepoza. We binti inuka. Tembea tu vizuri. Mungu akutie nguvu. Hebu mpe mic. Omba neno lolote tu Mungu atalifanya sasa hivi. Yaani yeyote. Wewe unasikiaje? Hao.
Pia huku kuna mtu ana ndugu yake anaitwa Janet.
My God. Ngoja tukae pembeni.
Huku kuna mtu ana ndugu yake anaitwa Janet.
Chap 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 chap. Kimbia.
Na pia huku kuna mjomba wake anaumwa kisukari, pressure.
My God. Kalaba zokatabagatesh. Satena manta ragadusa ika sagatesh. Talama gai.
Ni nani huku mume wake yani amepata ajali ya pikipiki?
Kalado zaketa makadusia tapai.
Mume wake, hata kama ni mume wa ndugu yake.
Mazoka taba. Wewe nani? Mhudumu.
Huku kuna ndugu yake au mume wake au yani ni mtu amepata ajali ya pikipiki.
Kimbia haraka haraka. Mimi nategemea kwenye kanisa la kinabii watu wanaelewa unabii, si ndio? Ni chap chap. Tunaenda na wingu. Kuna siku moja nikawa naombea watu, natabiria watu, baadaye mtu mmoja akaja anakataa kila kitu, alafu kumbe ana mpango kwamba nitamfuata nabii baadaye. Unaweza ukamfuata nabii ukamkuta ni mwanadamu. Mahali pale anapoongea anakuwa Mungu amechukua kinywa chake anaongea.
Muda. Ha? Zungumza sasa.
Ambaye amepata ajali ya pikipiki ni nani hapa? Ndugu yako, shemeji yako. Naona mauti kwenye familia yenu. My God, my God.
Laduza katabaya.
Huku nani anaitwa Lucia? Ana mtoto au ndugu anaitwa Lucia? 2016 alikuwa wapi? 2016 alikuwa da. Mtu huyu ninaona mauti juu ya mtu huyu.
Naomba mafuta.
Mume wake kwanza yuko wapi?
Jesus.
Anafanya kazi
Baba, natuma neno la uponyaji
Sioni maelewano mazuri.
ni kweli.
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wewe ni ndugu ya ni shemeji yako.
Na kuombea wewe, anafunguliwa ndugu yako sasa hivi. Hilo pepo la kupoza linachomoka kwenye familia.
Wewe
1, 2, 3.
eh? Ana kisukari.
Naona
Ndio shida iliyoko kwenye familia yenu. Asilimia nyingi ya ndugu zenu ndio wana kisukari, pressure.
anakaa Arusha.
Unajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini huyu Fred huyu,
Ulivyosema tu amepooza, nikasikia mguu mmoja ndo zaidi.
wewe ni mtumishi wa Mungu lakini bado hujasikia wito wa Mungu.
Unaanzia hapa. Unaanzia hapa kwenye paja, unashuka
Kazi unazozifanya hazitaleta faida yoyote. Kazi yako na kipato chako kinapatikana madhabahuni.
na mkono ukaenda, yani upande mzima, na mdomo ukaenda upande. My God.
Rakosha katia mentanaya diazanda ya kadaya. Wewe pia huyo shemeji, huyo pia ni shemeji. Pia ana shida ya uchumi.
Ninatuma neno la uzima kule aliko,
Mama yako mzazi,
akapokea uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu.
hiyo shida ndo anayo na huku anayo. Hamna shida, Mungu wa madhabahu hii amekuona.
Tuna simu yake? Una simu yake? Mami, una ndugu yako amepona, umeoa? Anaendeleaje?
Nani kwenu ana shida ya miguu?
Mama yangu mdogo, watu wanalalamika miguu.
Hii ni roho ya
Wewe. Shida kwanza ni ndoa, uchumi,
usilie mama.
Kweli.
Mungu ni mwaminifu.
pia mama yako mzazi.
Imefika kipindi imekukatisha tamaa kwa sababu ulishaomba ukaombewa haijatokea.
Simuoni yuko wapi?
Lakini sikia, leo tunataka tuombe tena.
Simuoni kama ana ndoa.
Leo tunakuja tukiwa tofauti.
Pia kwenu nani aliyekufa mwaka 2018?
Sogea.
Mtoto wa mama mkubwa.
Simama hapo.
Mtoto wa mama mkubwa wako alikufa kwenye ugonjwa ambao hamuelewi kabisa.
Palana zokataba. Etaya sukita baladusha. Mama usilie.
Nani kwenu ana miguu ana shida ya miguu?
Hautafiwa na mume wako kwa jina la Yesu.
Mama yako mzazi. Pia ni mtoto gani wa kwako ana shida ya kifua?
Ninaifunga mauti kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Hata hiyo shida na wewe pia unayo.
Huyu mtu ni shida ya nyota ilichukuliwa, sasa wanapata wa
Kwako sioni kama umesoma, na pia hiyo shida inaenda kwa mtoto wako.
Kipindi cha nyuma nilikuwa mtu ambaye alikuwa anatafuta pesa sana. Mafanikio, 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 mafanikio. Baadaye akaja kudondoka hivyo.
Sasa sioni kama umesoma.
Maisha magumu, familia sasa haieleweki.
La saba sio darasa, yani pale unatoa tu ujinga.
Na ujue sasa unaishi
Pia hiyo shida imeenda kwa mtoto wako. Ameishia darasa la ngapi?
unafanya biashara.
Alipofika darasa la saba ilianza shida ya kichwa, macho.
Chukua mchanga wa hapa madhabahuni hapa.
Ndio shida ambayo ilimkuta kijana wako.
Hebu tafuta chombo chochote uchote mchanga hapa madhabahuni.
Tafuta mama, kimbia, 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 mama, kimbia.
Mama yako mzazi.
Ha. Yaani unachoka kubeba kwenda nyumbani.
Simuoni kama
Mbona kakaratasi kadogo?
Hawana maelewano.
Ufunge vizuri sasa.
2020.
Katafuta karatasi nyingine kubwa. Tafuta karatasi.
Tulitakia Mungu.